Mkurugenzi wa huduma za tiba Profesa Rugajjo, mkurugenzi msaidizi magonjwa yasiyo ya kuambukiza Dr. Ubuguyu, mkurugenzi wa mawasiliano serikalini na wote, na ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Hii taarifa yangu nilikuwa tu niisaini alafu niitume kwenye vyombo vya habari. Nikasema hapana. Jambo hili la ongezeko la watu wenye shinikizo la juu la damu ni jambo ambalo linakuwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nimeona ningeyasaini tu nikatuma kwenye vyombo vya habari, isingeleta msisitizo ule ambao nilitaka niutoe. Kwa hiyo ndiyo maana nikaomba nikutane nanyi ndugu wanahabari, ili kupitia kwenu niweze kutoa taarifa kwa umma kuhusu siku ya shinikizo la juu la damu au Kiingereza inaitwa World Hypertension Day. Na siku hii inaadhimishwa kila tarehe 17 ya Mei, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema pima shinikizo la damu kwa usahihi, idhibiti. Kwanza pima. Ukishapima kama haliko juu dhibiti, kama lipo juu pia dhibiti. Ishi kwa muda mrefu. Ndio maana nimekuja mbele yenu wanahabari kusisitiza umuhimu wa Watanzania kupima mara kwa mara shinikizo la damu ili waweze kujua kwamba shinikizo la juu la damu lipo au halipo. Kama una shinikizo la juu la damu, idhibiti. Ndiyo hoja ya pili. Sio kuwa na shinikizo la juu la damu, idhibiti. Lakini la tatu, ishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kauli mbiu hii inalenga kuongeza utambuzi sahihi wa shinikizo la damu ulimwenguni kote, ikiwemo nchini Tanzania, ili kuwahamasisha wananchi kujitokeza kupima shinikizo la damu mapema ili kuweza kupata matibabu sahihi na kuzuia madhara ya muda mrefu yanayosababishwa na shinikizo la juu la damu. Wataalamu wataeleza zaidi hapa, lakini shinikizo la juu la damu ni ugonjwa unaosababishwa na nguvu ya msukumo wa damu katika mishipa kuwa kubwa kuliko kawaida kwa muda mrefu. Ongezeko hilo huulazimu moyo kufanya kazi kupita kiasi ili uweze kusukuma damu katika mishipa kwa kiwango kile kile kinachohitajika mwilini. Kipimo cha kawaida cha shinikizo la damu ni kati ya milimita za zebaki, wanasema mmHg, 100 mpaka 140 upande wa juu, 100 mpaka 140 upande wa juu, alafu chini 60 mpaka 90 milimita za zebaki upande wa chini. Nadhani mnanielewa eh? Ukipima damu ile kuna kile juu inaonekana inatakiwa iwe kati ya 100 mpaka 140, alafu yale kwa chini inatakiwa iwe kati ya 60 mpaka 90. Sasa endapo utakuwa na zaidi ya hicho, hapo sasa ndiyo tunasema shinikizo la juu la damu. Maana yake linatokea kama kipimo kikiwa ni zaidi ya wastani ya 140 kwa 90 milimita za zebaki upande wa juu na upande wa chini. Wenyewe wataalamu wana maneno yao haya, mimi nawatema maneno ya wananchi. Kwa vipimo vilivyochukuliwa mara tatu mgonjwa akiwa katika hali ya utulivu. Na hili pia inabidi tulisisitize. Shinikizo la juu la damu unatakiwa kupimwa mgonjwa yuko katika hali ya utulivu. Sasa tatizo, baadhi ya watoa huduma zetu, mgonjwa ametoka hapa hajatulia, anaanza kupima shinikizo la juu la damu. Kwa unaweza ukabaini vipimo ambavyo sio sahihi. Na ndio maana kauli mbiu ya mwaka huu inasema pima shinikizo la damu kwa usahihi, idhibiti, ishi kwa muda mrefu.
Kwa hiyo kuna aina mbili za shinikizo la juu la damu. Kuna shinikizo la juu la damu la asili na shinikizo la juu la damu linalosababishwa na magonjwa mengine. Lakini inaonekana kwamba asilimia 90 mpaka 95 ya watu wanaathiriwa na shinikizo la juu la damu la asili. Kwa hiyo kuna mengi ni lile la asili, yaani wana ugonjwa huu bila kuwa na chanzo cha kisayansi kinachofahamika. Shinikizo la juu la damu linalosababishwa na magonjwa mengine hutokana na magonjwa ya figo, mapafu, mfumo wa homoni ambao huathiri kama asilimia 5 mpaka asilimia 10 iliyobaki. Kwa hiyo Profesa Ruggajo ataeleza zaidi kama asilimia 90 mpaka 95 la watu wanaopata shinikizo la juu la damu linakuwa ni mambo ya asili, chanzo hakijulikani. Je, kuna njia za kufanya kuweza kudhibiti likabaki katika lisiwe la juu? Nafahamu zipo. Mara nyingi watu wenye shinikizo la juu la damu hawana dalili yoyote na huwa inagundulika baada ya kufanya uchunguzi kwa kawaida kwa jamii au wakati maangalizi ya afya yanafanywa kwa sababu nyingine. Aghalabu, baadhi ya watu wenye shinikizo la damu hupata maumivu ya kichwa. Shinikizo la juu la damu hupata maumivu ya kichwa, haswa nyuma ya kichwa asubuhi, pamoja na maruweruwe, kuchanganyikiwa, kizunguzungu, kelele masikioni, kutoweza kuona vizuri na matukio ya kuzirai. Ndugu wanahabari, nchini Tanzania tunaendelea kukusanya takwimu za magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Sasa tunataka kuwaonyesha tu mwelekeo. 2017 tulikuwa na wagonjwa takribani 2,535,281 waliokuwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama shinikizo la juu la damu, kisukari na magonjwa ya moyo. Tumepata takwimu za ambazo tumezichakata tuna uhakika nazo ni za 2021. Kwa hiyo tumetoka kwenye milioni 2.5 tumekuja mpaka 3,440,708. Kwa hiyo ni sawasawa na ongezeko la wagonjwa kama 905,000. Nyie wenyewe mnaona kwamba ndio mwelekeo tunaoenda nao. 2017 wagonjwa milioni 2.5 wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, 2021 milioni 3.4. Unaweza ukasema kama milioni 1 hapo wameongezeka. Na hawa ni wale ambao wamekwenda kwenye vituo vya kutoa huduma za afya. Sasa tukachambua zaidi. Je, kati ya wagonjwa hawa wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza wenye shinikizo la juu la damu ni wangapi? Sasa kati ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, ugonjwa wa shinikizo la juu la damu ndio unaoongoza miongoni mwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo pale tunaposema kisukari, shinikizo la juu la damu, magonjwa ya moyo, saratani, namba 1 ni shinikizo la juu la damu, ambapo 2017 tuliona wagonjwa waliofika katika vituo na kutibiwa 688,901 2017. 2021 wameongezeka kufikia 1,345,847. Kwa mmeona kwenye magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza kulikuwa na tofauti kama ya 900,000 ongezeko ndani ya miaka miwili, 2017, 18, 19, 20, 21, ndani ya miaka mitano. Lakini shinikizo la juu la damu mnaona yani wameongezeka kwa asilimia 94. Kama kulikuwa na mgonjwa mmoja, sasa hivi wameongezeka wamekuwa wawili. Kwa hiyo ndio ugonjwa ambao sasa hivi unaongezeka kwa kasi kubwa. Na ndio maana nikasema badala tu ya kusaini kuitoa hii taarifa, ni vizuri tuwaeleze Watanzania kwamba kuna ongezeko kubwa la watu wenye ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Takwimu hizi zinatuonyesha kwamba wagonjwa hawa wenye shinikizo la juu la damu wameonekana kuongezeka kama nilivyosema mara mbili zaidi kwa kipindi cha miaka 5. Na maana 2017 kama ulikuwa na wagonjwa 10, 2021 una wagonjwa 20. Tumeonyesha kutoka 688,901 hadi 1,345,847. Na hawa narudia ni wale waliokwenda kwenye vituo vya kutoa huduma za afya. Tunafahamu wapo Watanzania wenye shinikizo la juu la damu wanaishia kwa waganga wa tiba asili. Kwa hiyo tunafahamu wako wengi. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukaangalia taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, magonjwa ya moyo. Je, wale wagonjwa pale wa moyo wana matatizo gani au chanzo cha magonjwa ya moyo ni nini? Kwa hiyo kuanzia mwaka 2015 hadi Aprili 2023, kati ya wagonjwa waliotibiwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, 66% ya wagonjwa walikuwa na tatizo la ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Nadhani mnanielewa ndugu wanahabari, kwamba wenye matatizo ya ugonjwa wa moyo tumechukua hospitali moja tu ya Jakaya Kikwete, katika kila wagonjwa 100, 66 chanzo au sababishi ya magonjwa yao ya moyo ni shinikizo la juu la damu. Hii inamaanisha kuwa kila wagonjwa 10 wanaoonwa katika hospitali yetu, taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete, wagonjwa 6 wana ugonjwa wa shinikizo la juu la damu. Pia tukachunguza katika baadhi ya jamii, tumeacha hospitali, tukafanya uchunguzi kwenye jamii mkoa wa Pwani, Arusha, Geita, Mtwara, Lindi, Zanzibar, Iringa na Dar es Salaam. Tukafanya tu random sample ile tu ya haraka, tukakuta watu 3 hadi 4 kati ya 10 wana shinikizo la juu la damu. Hiyo ni community surveillance. Kwa hiyo hospitali tumepata 66% au wagonjwa 6 katika kila wagonjwa 10. Kwenye jamii sasa, hata hapa sisi hapa tungekuwa na mashine tukajipima tena, tungefanya nadhani sample mara moja tuone, lakini tukapata kati ya sisi hapa 3 hadi 4 wana shinikizo la juu la damu. Na shinikizo la juu la damu ndiyo sababu kubwa ya kuongezeka kwa wagonjwa wa kiharusi. Sasa hivi mkienda hospitali, wagonjwa wengi wanapata stroke. Tumeamua kuwahamisha Muhimbili, tumefungua huduma za kiharusi Mloganzila. Lakini ukiangalia asili ya wagonjwa wa stroke wa kiharusi ni shinikizo la juu la damu. Lakini watu wanaopata shambulio la moyo, heart attack, pia ni moja ya sababu ya kuwa, yani, vimesababishwa na shinikizo la juu la damu, moyo kushindwa kufanya kazi, heart failure, kutuna kwa kuta za mishipa ya damu kwenye moyo, uharibifu kwenye chujio za figo, ganzi miguuni na mikononi, upofu na kupunguza nguvu za kiume. Zote pia tumeona shinikizo la damu ndiyo vihatarishi, ndiyo sababu ambayo inachangia baadhi ya watu kupunguza nguvu za kiume. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea na utekelezaji wa sera ya afya, ambapo tunalenga kutoa huduma kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa wa shinikizo la juu la damu kwa umahiri zaidi. Huduma za matibabu ya shinikizo la juu la damu zimekuwa zikitolewa katika vituo vyote vya afya kuanzia ngazi ya vituo vya afya. Hatujaanza kwenye zahanati, lakini daktari tunaweza tukaanza kwenye zahanati.